Mahakama Kuu mjini Kitale imefutilia mbali ombi linalopinga uchaguzi wa Samuel Moroto kama mbunge wa Kapenguria kufuatia makosa ambayo yalidhihirika katika uchaguzi mkuu uliopita. Jaji mkaazi wa Kitale Joseph Karanja alisisitiza kuwa makosa na hitilafu zilizowasilishwa mbele ya mahakama na wapinzani hazitoshi kumwondoa Moroto katika kiti hicho, na hivyo basi Moroto ataendelea kuwa mbunge wa Kapenguria.
Na nataka kushukuru pia court kwa sababu ya ile uamuzi yao ambao wamebalance, hata wamesema mali mambo ilikuwa naenda kidogo chini, mali imeenda juu, na wakaamua na wakadeclare sasa, mimi ndio mjumbe kamili.
Watu sita wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na zaidi ya washukiwa 20 wa ujambazi katika eneo la Bamburi mjini Mombasa. Inadaiwa majambazi hawa waliwapiga risasi watu sita baada ya mpango wa kuiba katika maduka na mabaa kuambulia patupu. Waathiriwa hao wanauguza majeraha katika hospitali kuu ya Coast General. Ni katika kaunti ya Malindi ambapo maafisa wa polisi wameanzisha msako mkali wa washukiwa watano wa wizi waliotoroka baada ya gari waliokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo. Inadaiwa wezi hao walikuwa wakisafirisha nyama ya ng'ombe waliokuwa wameiba. Hatimaye lori moja lililokuwa limebeba kemikali limelepuka mjini Bungoma kufuatia ajali ya barabara. Inadaiwa breki za lori hiyo zilikata kufanya kazi na kupoteza mwelekeo. Dereva na taniboi wa lori hilo wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Webuye. Jacqueline Anyango, Citizen Nipashe.